Naam, sodakta mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka moja kati ya hoteli tajika zaidi inayofahamika kama Pride Inn, tunakujia kwa njia mubashara zaidi, na kama unavyojionea kando yangu niko naye mfanyabiashara maarufu na pia tunamtambua kama mwanasiasa ambaye tutasema pia ni kiongozi. Tutakuwa tukijadili naye masuala mengi zaidi. Nikukumbushe tu kuna mengi ambayo yamekuwa yakifanyika mwezi mmoja uliopita takriban, tukiweza kuzungumzia maandamano ya vijana wanaofahamika kama Gen Z ama Generation Z, na pia kuna mambo mengi zaidi ambayo yamekuwa yakifanyika kuhusu swala la biashara. Tukizungumzia Diani, kumekuwa na magenge ambayo yameteka advantage ama yamechukua fursa ya waandamanaji na badala yake kuweza kuvamia maduka tofauti tofauti. Tutakuwa tukijadili swala hili tupate kujua, je, ni wapi ambapo tunafeli, ni wapi ambapo tunakosea. Kwa hiyo nikujuze, ni fursa ambayo tunaweza kupatia mtazamaji, unaweza kulonga nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii ili tukaweze kusemezana, tujue tunafanyaje na tunafuata suluhu gani. Karibu sana katika kipindi cha Talanta na Sanaa, na leo tumeleta viongozi ili tuweze kujua, je, hawa vijana ambao wako pale, kwa sababu tunapozungumzia sanaa lazima tuzungumzie vijana wanaochipukia. Kwanza, pilka pilka zako za maisha zinakupelekaje?
Naam, kwanza asante sana kwa kunipatia fursa hii ili kusudi kuongea na wenzetu wa Kenya pamoja na media house zenye ambazo mko nazo.
Yes. Naam. Yes.
Kwa majina mimi naitwa Hamisi Mwero ama aka Nayonayo.
Naam. Yes, nayo nayo.
Hiyo ndio jina ambalo linatumika kisiasa.
Hiyo nayo nayo inatokana na ile anguka nayo ama ni nayo nayo vipi?
Ah, ah. Anguka Nayo ilikuja juzi tu na vijana Gen Z, lakini Nayo Nayo hiyo ilikuwa kitambo kutoka 2020 wakati nikianza siasa zangu.
Okay. Yes. Yes. Mbona nayo nayo?
Hiyo ni slogan.
Yes.
Wajua kila mwanasiasa lazima awe na slogan yake ya utambulisho.
Yes.
Kwa sababu aweza kuwa mimi ni Hamisi Mwero, but kuna ile slogan ya utambulisho.
Mm-hmm. Yes.
Sasa Nayo Nayo, wakati nikisimama kusimamia kiti cha MCA,
Yes. Naam.
wananchi wale walio wengi ambao sasa hivi tunawaita Gen Z, kwa sababu kitambo walikuwepo, lakini ulikuwa jina lao halijatambulika sana.
Yes. Naam, naam.
Hao ndio walikuwa wanasema Mwero, hii kitu usiwache wewe, twende nayo.
Yes. Yes. Oh, ndio twende nayo nayo.
Nayo nayo hii, usibaki nyuma, kama hao wengine wanaweza, kwa nini wewe usiweze?
Yes.
Ndio maana ikaja Nayo Nayo.
Okay.
Naam, kwa hivyo mimi naitwa Hamisi Mwero aka Nayo Nayo, na mimi ni mwanasiasa na pia ni mwanabiashara hapo Ukunda.
Yes. Yes. Naam.
Na niseme tu tukianza kulingana na hawa vijana wetu, kwa sababu mimi si Gen Z, mimi ni millennial.
Yes. Aha. Yes.
Mimi nimevuka kidogo kwa Gen Z, lakini sasa Gen Z ni wadogo wangu, kwa sababu siwezi sema ni watoto wangu, kwa sababu sijafikia umri wa kuwazaa.
Yes. Aha. Yes.
Ni wadogo wangu ambao ni ndugu zangu, na yale mambo ambao wanayafanya ni njia moja ya kujielezea kwa serikali, kwa sababu wajua kuna njia nyingi za kujielezea kwenye serikali kilio chako ili kusudi usikike, na kama hao walitumia njia ya kuandamana, na kabla kuandamana ujue walikuwa wamekataa.
Mm. Mm. Yes. Mm-hmm. Kweli. Yes. Mm-hmm.
Kwanza kabisa ilianza reject finance bill, ambapo walisoma hao wenyewe.
Yes.
Kuna baadhi ambao walisoma na wakaiona kwamba inawakandamiza na mambo mengi kadha wa kadha.
Yes.
Sasa
Pengine kabla uendelee, niruhusu nikuweze kukata tuseme kalima kidogo.
naam,
Kuna miaka hii sio finance bill ya kwanza kuwepo, na kumekuwepo na finance bill kadhaa, na katika picha ya zamani kumekuwepo na swala zima la kuwa kijana ni mtu ambaye amekuwa hafuatilii masuala ya kitaifa, angalii kunaenda vipi.
yeah. Naam,
Je, unahisi ni hatua gani ambayo tumeipiga mpaka sasa hivi vijana nao wanaonekana? Kwa sababu binafsi nilikuwa mmoja kati ya watu ambao waliandika katika mitandao ya kijamii, kwa sababu nilikuwa kwenye field na nikapata fursa ya kuweza kusemezana na vijana tofauti tofauti, nikitaka kujua, je, hii finance bill ambayo tunaizungumzia, hii mswada wa fedha ambao tunaozungumzia, je, baadhi ya vijana wanaoenda barabarani wanatambua nini kinaendelea pale? Vijana ndio interact nao walikuwa wanaofahamu, lakini kadri siku zilivyokuwa zinasonga na maandamano na chacha moto, ni kama vijana wengi waliweza kujiunga katika kutambua mswada una nini, umebeba nini, ni kipi ambacho kiko ndani. Je, unahisi ni wakati ambao umefika vijana wameanza kutambua nafasi yao katika uongozi, kwa sababu pia wao wanakuwa wakieleketwa? Zamani ilikuwa unasikia finance bill, kusoma vitu vya kusoma magazeti nini vinaachiwa, pengine wanasema hivyo ni vya wazee, lakini sasa hivi tunaona nao pia wanasoma, wanao pia wanafahamu kinachoendelea katika taifa.
yes.
Inakupatia picha gani wewe kama kiongozi?
Okay, unajua finance bill zile ni bills ambazo huwa zinasomwa za kitaifa, ambapo ilianza tangu serikali ziundwe, ambapo pengine naweza tukianza kutoka 1963 pale tulipopata uhuru wetu, basi ndio finance bill ile every year lazima kuna bill ambayo inasomwa kulingana na budget ya kiserikali.
Yes. Yes. Naam. Yes. Naam. Yes. Naam.
Sasa kuna vizazi ambavyo vimekuja kila wakati, lakini sasa finance bill huwa inaweza somwa yoyote ambayo inawezekana, lakini sasa huwa katika venye ambavyo imesomwa ni lazima Yale mambo ambayo umeyazungumzia ni kwa mfano kama mimi ndugu yangu mwanahabari uniambie kwamba mimi Mheshimiwa Mwero nataka unipatie shilingi 10,000, alafu katika zile shilingi 10,000 nikuulize unataka kuzifanyia nini?
Mm. Yes. Yes. Naam. Yes. Mm-hmm. Yes. Mm. Nini? Yeah.
Uniambie nitachukua shilingi 2,000 niweke mafuta gari yangu kutoka hapa mpaka nani Mombasa na kurudi, alafu shilingi 500 utafanya hivi.
Yes. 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 Mm.
Alafu mimi nikiangalia hii sababu ambayo unanipatia wewe ni sababu ambayo inaeleweka.
Yes.
Okay, je, kutoka Ukunda kweli mpaka Mombasa ni 2,000?
Mm-hmm.
Okay, yuko right.
Yes.
Na hii 500 ambayo ameniambia itakuwa ya breakfast and lunch itatosha, ni ukweli.
Mm-hmm.
Sasa nikipiga haya mahesabu nikiona yanaingiliana, huwa sina shida na hiyo.
Mm. Yes.
Ndio maana unaona zile finance bill zingine watu walikuwa wakiziangalia kuna accountability ndani.
Yes.
Lakini sasa hii venye ambavyo ilivyokuwa, ilikuwa ni kama ambaye umeniambia unataka shilingi 2,000 uendee Tiwi.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Unajua Tiwi is just 3 kilometers from here.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Unaona?
Yeah.
Ni kilomita 3 kutoka hapa.
Yes.
Sasa ndio hawa vijana wakaona hapana, kwa nini tukupatie shilingi 3,000 wewe ya kuendea Tiwi wakati Tiwi tunajua kuenda hapa Tiwi ikizidi sana pengine shilingi 100 kama utaenda na usafiri wa private.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hii hatuna shida nayo, lakini punguzeni hii usafiri huu huu na huu huu na huu.
Mm-hmm. Naam.
Lakini sasa kwa sababu serikali zetu zilikuwa hazijazoea kupingwa na finance bill kutoka wakati wa uhuru, ndio maana wakaona hawa wanaongea tu, lakini hakuna kitu watafanya, kwa sababu wataongea lakini haitafika mahali ilipofikia.
Yes. Yes. Naam. Yes.
Ndio maana mara ya kwanza hawa vijana wetu sasa hawakuenda barabarani moja kwa moja.
Mm-hmm.
Kwanza wanajua sheria inapangwa bungeni, ndio pale bungeni wakasihi wabunge wao, hii finance bill msipitishe.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Lakini kadri ambavyo walikuwa nani, kwa sababu hao wabunge pale, sisi kama viongozi ama kama wale viongozi ambao tuliwachagua kufika kule bungeni, ni kwa sababu katika ile kura yake moja alichaguliwa, kuna mtu ambao alichaguliwa na watu 2,000, 6,000, 10,000.
Mm-hmm. Yes. Naam. Yes. Yes.
Kwa hivyo kuna wananchi ambao walitumia akili zao wote 10,000 kukuchagua we mtu mmoja.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Hivyo basi kama sisi watu 10,000 hapa, baadhi yetu kama 7,000 wamesema kwamba hii kitu tumeona kwamba haiko sawa, basi wewe mwenye akili moja pale bungeni hauwezi kutulemea hawa watu 4,000 ukaona hawana akili.
Yes. Naam. Yes.
Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho ilifanyika. Vinginevyo wabunge wetu hao wakasema sisi ndio tunajua ndio nini, lakini ujue huyu mtu alikuwa yuko huku ground, sisi wenyewe ndio tulimpatia nafasi aende kule kutuwakilisha.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Leo hii imekuwaje yeye ndiye anajua vizuri kuhusu finance bill kushinda sisi, kwa sababu kama angeanguka asingejua nini inaendelea.
Yes. Yes.
Lakini yeye tulimpatia kura yetu tukampitisha.
Kwa kidogo niruhusu niweze kukata kalima kwa sababu naona unakwenda zaidi. Pengine nikuulize tu swali rahisi. Tunaona kuwa wabunge wamepitisha finance bill na mengi zaidi yamezidi kufanyika, na mpaka vijana washikwe na ghadhabu ya kwenda barabarani.
Yes.
Moja kwa moja, kwa mtazamo wako, nahisi kuwa ni wazi kuwa mwananchi alihisi amesalitiwa na mtu aliyemtuma aende amwakilishe kule katika bunge, na ikafikia kiwango cha kuwa wakaingia bungeni wale vijana.
Kabisa.
Kuna taarifa ambazo tumeweza kuzipata asubuhi za mmoja kati ya wanasiasa akiwa katika moja kati ya runinga akihojiwa, akaweza kuweka wazi kuwa kwa upande wake yeye binafsi anatambua wapo baadhi ya wanasiasa ambao waliweza kutuma vijana, peana idadi, wengine kutoka kaunti fulani 3,000, wengine kutoka kaunti fulani 2,000, wengine kutoka kaunti fulani 2,000. Anasema kuwa walilipwa na pesa ambayo hii pesa ilitoka katika serikali. Je, unahisi ni vipi ambavyo tuweze kutofautisha vijana ambao tuwaite Gen Z ambao walikuwa na nia safi na Gen Z ambao hawakuwa na nia safi? Kwa sababu humo humo tunaona kuwa baadhi ya vijana ambao pia walijitokeza hapo hapo wakakuwa miongoni mwa wale vijana ambao wanafanya uharibifu, miongoni mwa vijana ambao waliingia hadi bunge pale wakafanya masuala mengi zaidi.
Yes.
Yes.
Utofauti uko hapa.
Yes.
Kuna tofauti ya Gen Z na wahalifu.
Yes.
Gen Z mara nyingi ukiangalia yale maandamano yao, huwa mara nyingi utakuta siku ikianza kuanzia ile saa 3 3 mpaka saa 8 8, huwa yale maandamano huwa yako na amani.
Naam. Yes. Mm. Yes.
Wenyewe wameshika mabana zao barabarani, oh, Mwero hatukutaki bwana, umetulemea, vitu kama hizo, Mwero bwana, hiyo kitu acha.
Yes. Naam. Naam.
Lakini inapofika saa 9 za jioni ama saa 10, nataka nielewe vizuri sasa.
Yes. Uh-huh.
Inapofika saa 9 ama saa 10 sasa, sisi wanasiasa, sisi tena bado, kwa sababu tunaona kwamba mbona huyu anataja hanitaki huyu, nitatumia njia gani ya kuvuruga?
Mm. Yes. Yes.
Na sasa ninatuma kile kikosi changu ambacho mimi mwenyewe sasa nimewalipa.
Yes. Yes.
Kuna watu kama 20 hivi ambapo pia ni the same same age ambao wako nao, nawapatia chenye ambacho nitawapatia.
Mm-hmm. Yes. Yes. Mm-hmm.
Nazungumza kama mwanasiasa, nawapatia kama ambavyo nawapatia hawa, bila shaka bado wako barabarani.
Yes. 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 Yes.
Hautajua huyu si Gen Z wala huyu ni mhalifu.
Mhm. Naam.
Hao pia tu wataenda haki yetu, haki pia, na wakijiunga na nyinyi hapo baadaye, hao ndio wanaingia kwenye kuvunja vunja vitu, wanafanya mambo mengine ambayo yana uhalifu.
Yes.
Nyinyi kama Gen Z hamjui kwa sababu hamjawa identify, lakini sisi kama wanasiasa ndio ambao tunajua tumetuma watu fulani na hao ndio wanafanya hivi.
Naam. Yes.
Sasa hawa Gen Z sasa hivi utakuta ajenda yao inakuwa ngumu kuendeleza kwa sababu sisi wanasiasa baadhi yetu wenye nia mbaya tumeingilia kati, badala ya kuwa tutume vijana tuambie, ndugu zanguni, nyinyi ni Gen Z wenzetu kama sisi, ile kitu ambapo fanya, hebu tumieni njia mwafaka ya kuelewana ili kusudi tusifanye hili, lakini sisi tunatumia hawa vijana wengine kuvuruga amani ili kusudi ionekane ni wale Gen Z.
Yeah. Yes. Mhm. Yes. Yes.
Hivyo ndivyo ambavyo inafanyika, lakini Gen Z huwaga hawana nia mbaya kabisa. Ndio maana unaona kama angalikuwa kuna nia mbaya, ingekuwa ile saa 3 asubuhi wakianza tayari unaona maduka yanafungwa, sijui nini zinafanyika, lakini utakuta ikifika baadaye ndio sasa wanaitwa wale wengine, sasa wale wahalifu, nendeni sasa.
Yes. Naam.
Ndio unaona mara vurugu. Hata hawa Gen Z wengine, kuna wakati kama Nairobi ulikuwa unaona wengine juzi wanaambia nyinyi, hapana, sisi hatuko katika hivi, hayo maduka ambayo mnavunja sisi tutawapiga.
Okay. Naam.
So hiyo kitu iko hivyo.
Okay. Naam, niruhusu niweze kuzungumza na mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia tuko katika hoteli ya Pride Inn na tuko naye ni mkereketo pia masuala ya kisiasa na pia ni mfanyi biashara Hamisi Mwero. Amesema anafahamika pia kama Nayo Nayo, ni jina ambalo aliweza kulipata katika uga wa kisiasa, tukizungumzia pilka pilka za kisiasa ama kivangaito cha kisiasa cha mwaka wa 2022. Unaweza kuliunga nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii ukiweza kuchangia kile ambacho tunakisema hapa kuwa je, maandamano yaliyofanyika Gen Z, mtazamo wako ni upi? Je, unahisi kuwa taifa limefika sehemu ambayo linatambua haki zake, na je, tufanyeje? Sasa hivi nataka tuangalie eneo la Kwale, tukizungumzia kaunti ya Kwale.
Naam.
Je, maandamano yaliyokuwepo tuliona vijana wauni wanaingia pale, na kwa sababu tushazungumza kuwa ipo tofauti ya wauni na Gen Z kama inavyosemekana, nataka tuweze kuangalia vijana wadogo wamekuwa wakijihusisha na hawa vijana si wageni.
Yes.
Kabla ya maandamano pia ni vijana ambao wameshawahi jitokeza mara kadhaa pale Ibiza na kuweza kuvamia maduka.
Naam.
Washafanya kisa ambacho karibu sana na kituo cha polisi pale opposite tu pale kuna duka, mpaka ikawa kuna CCTV zinavuja, kamera za kunasa zile zinavuja, zinaonyesha kuwa jinsi ambavyo vijana waliingia na wakafanya uhalifu, na ni vijana wadogo kabisa. Unahisi sisi kama jamii, kaunti ya Kwale, viongozi, wanasiasa, je, ni wapi ambapo tunafeli? Kwa sababu zipo tetesi ambazo hatujazihakiki na zimekuwa zikipingwa mara kadhaa kuwa mbunge wa eneo bunge la Msambweni anahusika katika masuala hayo. Taarifa ambazo hatujazihakiki ni fununu ambazo zimekuwa nyingi zaidi, na ikisemekana kuwa hawa vijana kuna watu wako nyuma yao, kuna watu wanafanya hili swala. Je, kwa mtazamo wako unahisi ni nini ambacho hatukijui, ni nini ambacho kinakoseka mpaka vijana wadogo wanajihusisha katika swala zima la uhalifu?
Kwanza nikizungumzia eneo letu hili la Kwale, ambapo hasa hasa Ukunda, ambao ndio wodi yangu hii ya Ukunda, na mara nyingi mimi niko tu hapa kona ya beach, na haya mambo yote huwa yakifanyika yanafanyika hapa kwangu mlangoni.
Yes. Yes. Naam. Naam. Yes.
Hata yale maandamano ya kwanza yalipofanyika, watu wakirushiana mawe kidogo nivunjiwe gari vioo, kwa sababu nilikuwa naingia nyumbani naambiwa kwanza mwingine ni huyu, lakini sasa nikaponea kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wananijua.
Yes. Yes. Yes.
Vijana ambao wanatumia vipanga sasa hivi tu wanatumia huu wakati kwa sababu wana take advantage ya maandamano, lakini vijana wa vipanga hao walikuwepo hata kabla Gen Z wajitokeze.
Yes. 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 Naam.
Kwa hivyo kitu ambacho kiko pale ni utepetevu wa usimamizi, pengine naweza sema kama sisi viongozi pamoja na wazazi kuzungumza na hawa watoto wetu.
Yes. Uh-huh. Naam.
Sasa hawa vijana wa vipanga hawa wamejiunga, wengine hata hawatumwi kwa sababu hawa wako kutoka kitambo.
Yes. Yes.
Na nikiwa hapa siwezi mkandamiza mbunge wangu ama siwezi mtetea mbunge wangu kwa sababu hizo habari mimi siko nazo.
Yes. Yes. Yes.
Lakini shida ambayo watu wanasema mbunge anahusika, kulingana na venye ambavyo unasema mbunge hahusiki, lakini wajua yeye ni kiongozi, na kama sisi hapo Ukunda ama Msambweni constituency ni eneo dogo sana, na mimi mwenyewe sasa hivi pale polisi nilikuwa nikienda kwa kila mara, mpaka wajua wazazi mtoto wao akishikwa, the first person kumapproach ni kiongozi.
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. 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 Mm-hmm. Yes.
Na wewe kama kiongozi, kwa sababu pia nawe wataka kujitetea kwa wazazi na pia kwa hawa vijana, ni lazima utajitokeza.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Sasa sema huyu kijana ameshikwa na kipanga, ni lazima wewe the first person kumapproach atakuwa ni huyu kiongozi.
Yes.
Sasa pengine kama mbunge, MCA, mwingine yoyote yule.
Yes. Yes. Mm.
Sasa kule kujitokeza ili kusudi ukazungumze na wale polisi, watu Bila shaka polisi watakusikiza na pengine katika hoja yako utakayoelezea kama kiongozi utasikizwa, na kule kwamba ukiwatoa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kwa mfano wale ambao watoto wao hawahusiki lakini wanaona wewe kama kiongozi unaenda ukiwatoa, ndio wanasema mtu fulani, kiongozi fulani ndio anahusika, lakini sio kweli.
Yes. Yes. Mhm. Yes. Yes. Yes.
Ni kwa sababu hawa wazazi nao hawawezi kutegemea mtu mwingine isipokuwa wewe kiongozi.
Yes.
Hivyo basi ndio maana sisi kama viongozi pia tulikuja kuwa na mikakati fulani ambapo tukasema kama mzazi, endapo wewe mtoto wako ameshikwa na kipanga ama na wewe uhalifu, tusiitane, kwa sababu hiyo ni jukumu lako wewe mzazi kuhakikisha kwamba mtoto wako ana behave vizuri.
Mhm. Naam. Mhm. Yes. Naam. Naam. Yes.
Kwa hivyo sasa hivi mimi naweza kuhakikisha kufikia sasa hivi venye ambavyo nakwambia, hata mbunge wetu mwenyewe hayo mambo hahusiki ya hayo mambo, akiitwa na hao wazazi kusudi aende hivyo hafanyi, kwa sababu pia anapata haki hiyo, kiwemo pia sisi viongozi wengine hatuendi hapo kutoa watu wa vipanga.
Yes. Mhm. Yes. Kwa sababu Bwana Mwero, nimekuuliza hilo swali kwa sababu mimi binafsi, apart from the allegations ambazo ziko katika ground, tukizungumza ukweli kabisa, nimepata fursa ya kuketi zaidi ya siku 2, kuzuru zaidi ya siku 2 ndani ya wodi ya surgical ward katika hospitali ya Msambweni, hospitali ya Msambweni ambayo ni hospitali ya rufaa.
Naam. Yes. Mm. Mhm. Mhm. Ukunda. Mhm. Yes.
Nilikuwa pale ndani na asilimia kubwa nikaweza kuinteract na baadhi ya madaktari ambao madaktari wenyewe nurse ambao walikuwa pale, na nilielezewa kuwa asilimia kubwa zaidi ya watu ambao wako pale ndani ni waathiriwa wa visa hivi vya kukatwa panga.
Mhm. Mhm. Naam.
Mimi mwenyewe nikiwa pale usiku, kuna kijana shailetwa, mara mwingine amekatwa huku, mara mwingine amekatwa huku, maeneo tofauti tofauti. Mwelekezo wangu ananijuza niko na dakika 2 tuzame kisha turejee, lakini naomba niongeze moja tuweze kujadili kitu hichi.
Naam. Yes.
Je, tukiweka mbali wanasiasa, najua mwanasiasa lazima ajitetee kwa sababu mwisho wa siku anahitaji kura ya yule mama ambaye amekuwa mzembe, hata nitumie lugha hiyo, katika kumkuza mtoto wake, na atakaposema siendi kumtoa, moja kwa moja anakosa ile kura.
Mhm. Mm. Mhm. Yes. Naam.
Na kuna fasiri mbaya ambayo inatembea katika mtaa. Akitembea kule, yule mama ataenda kusema kuwa kiongozi fulani hasaidii, kiongozi fulani hafanyi hivi.
Yeah.
Katika kujificha katika jambo hilo, moja kwa moja kiongozi ataenda kumtoa.
Mhm.
Lakini kwa mtazamo wako, unahisi kuna mbinu zingine zozote tunaweza zitumia katika kuhakikisha kuwa tunamkwamua huyu mtoto?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu mama anaonekana kumtetea, sijaiona baba akitetea mtoto wa vipanga, lakini mama nishamuona anacheza sehemu kubwa zaidi.
Mm. Yeah.
Wewe kama kiongozi na mtu ambaye ni mkereketwa katika jamii na mkaazi wa eneo hili la Ukunda katika kaunti ya Kwale, je, unahisi kuna njia nyingine yoyote uweze kunijibu hilo kwa takriban dakika moja, alafu tuzame kisha tulijadili zaidi?
Mhm. Mhm. Naam, kwa haraka haraka nikijibu hilo ya kabla tuende kwenye mapumziko, bwana mwanahabari,
Yes. Yes. Mm-hmm.
njia ziko, wajua hawa ni watoto wetu na yale mambo ambao wanayafanya kweli yanaogofya na hayastahili katika jamii, kwa sababu hata yeye mwenyewe anahitaji mafunzo, kwa sababu lile analolifanya sio ambalo ndio tegemezi ya maisha yake ya baadaye.
Yes. Naam. Naam. Yes. Naam.
Kwa hivyo itakuwa ni jukumu letu sisi kama viongozi mahali ambapo nafikia, tuite wazazi, tuite hao vijana,
Yes. Naam. Mm-hmm. Yes.
hao wazazi wenyewe wanajua mtoto wake yuko hivi na hivi hivi na hivi.
Yes.
Tuite wazazi na tuite hao vijana, tuwapatie hamasisho la maisha na onyo, ambapo kiasi cha kwamba kila ambaye atashikwa hivyo, na tuambie wazazi fulani wale ambao watakuwa wanahusika hivyo.
Naam. Yes. Yes.
Sisi ile kitu ambacho tunasema sasa hivi, mtoto wako akishikwa sasa hivi, yeye hakuna kutolewa, na ule muda ambao atakuwa pale ndani ni moja kwa moja kotini akafunguliwa mashtaka na hakuna bill ambayo ataachiliwa.
Yes. Yes. Naam.
Sasa hivyo ndio mikakati ambayo sasa hivi kama sisi viongozi tunasema hivyo, ili kusudi tumalize uhalifu hapo Ukunda.
Yes. Naam.
Wamezidi mpaka sasa hivi, hata ukitembea tu peke yako, simu tu, hata hii kabambe ya shilingi 5,000 pia anakupora.
Yes.
Yani wizi wa kijinga ambao hauna maana.
Yes.
Sasa kama sisi viongozi tunataka kufanya mikakati hapo Ukunda, tuitane wale viongozi ambao kwenye mamlaka na wale ambao kwenye mamlaka, ili kusudi tuweke hamasisho ama ile public participation, kiasi kwamba tuongee na wazazi na sisi viongozi tukawa tuko pale na hawa vijana ambao wako pale, tusiwe na uoga, ili kusudi tuwaelezee jinsi gani ya kuishi na tahadhari yake na onyo ambalo watakuwa wanafanya kwa sababu ya kulinda jamii yetu.
Mm-hmm. Naam. Yes. Yes. Yes.
Ukunda sasa hivi ni Ukunda, ni mji wa kitalii.
Yes.
Ukiendelea hivyo baadaye tutakuwa tunapoteza hata wageni. Kisa nini? Hawa vijana wa miaka 10 na wa miaka 8 mpaka miaka 17.
Naam.
Yeah.
Okay, asante sana. Basi acha tuweze kulikunja buswati kidogo kisha tutaweza kurejea. Mpenzi mtazamaji, tunajadili masuala ambayo yameweza kusababishwa na shughuli nzima ya Gen Z. Tumeweza kuzungumzia masuala ya uhalifu katika kaunti ya Kwale na masuala mengi zaidi bado tunazidi kujadili. Niweze kuruhusu tuzame kisha turejee. Kuna mengi zaidi tuliweza kukuandalia katika mkao huu ambao tuko naye Nayo ama Rafael Mwero ambaye tunazungumza naye masuala mengi zaidi. Mimi nafahamika kama Ndala Francis Dennis. Ni kipindi cha Talanta na Sanaa, tumehusisha masuala ya viongozi leo ili tukaweze kujadili mengi zaidi. Kufikia hapo, tuzame, tupunge unyunyu kidogo kisha tu.
Mabadiliko ya nukta kuwa sekunde na sekunde kuwa dakika, dakika kuweza kuvunja ungo na kuwa masaa, ndicho tunachokiita wakati ama ongezeko la muda katika maisha ya binadamu. Katika kipindi cha Talanta na Sanaa, kadri muda unavyosonga, miaka inavyokimbia, kuna mengi zaidi tumekuandalia. Kaa kitako tukuletee uweze kuyaona.
Kwamba endelea kusapoti pale unapoweza kusapoti.
Naam, so dakta mpenzi mtazamaji, tumerejea karibu katika awamu ya pili. Nikukumbushe tena tuko katika hoteli ya Pride Inn na tunazidi kusemezana na mkereketo wa masuala ya kisiasa, mfanyabiashara, na tunaweza kuzungumzia swala zima la kuwa yeye ni kiongozi. Kwa hiyo karibu sana katika awamu ya pili, unaweza kulonga nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii ili ukaweze kuchangia mdahalo huu ambao unakuhusu wewe moja kwa moja. Karibu sana katika awamu ya pili.
Asante sana Bwana Ndala.
Yes. Katika awamu hii ya pili nataka tuweze kumalizia swala zima la hawa vijana tunaweka katika nafasi gani tunapozungumzia vijana wa vipanga. Nataka pia tuzungumzie swala la michezo kidogo sana, kwa sababu najua nimeinteract na wewe na pale katika uga wa showground ukiwa umeenda kupiga mazoezi, na natumai macho yako yako ange kabisa, unaona kuna vijana wa volleyball pale, kuna vijana mbalimbali wanapiga soka pale, na nina uhakika ile si michezo pekee ambayo ipo.
Yes.
Kuna baadhi ya michezo huwa inakufa kule katika shule ya upili.
Yes.
Kama mtu amesoma shule ya upili na amekosa fursa ya kuweza kuendelea pengine katika kiwango cha chuo, moja kwa moja mchezo wake unakufa, kama vile long tennis, table tennis na michezo mingine mengi, hockey. Je, tunapomalizia swala zima la hawa Gen Z, kwa sababu Gen Z ni hawa tunaowazungumzia vijana hawa, tukiingia katika swala la michezo, kwa sababu naamini kuwa michezo ni moja kati ya njia ya kuhakikisha kuwa tunawaequip hawa vijana wanakuwa busy, lakini kumekuwa na dhana ya kuwa hii michezo imekuwa ngumu sana kuigeuza iwe ajira, japo kwenye soka wamejaribu kidogo, lakini bado.
Naam, naam. Yes.
Unahisi tunafaa tufanye nini? Na tunatambua kuwa serikali ya kaunti ya Kwale iko na wizara ya masuala ya michezo, imefanya kazi ya kutosha ama imezembea wapi?
Naam.
Mashirika yamezembea wapi? Viongozi kama nyinyi, mchango wenu ni upi katika swala la michezo?
Asante sana tena Bwana Ndala kwa awamu ya pili tena hii.
Yes. No.
Na uzuri umesema kwamba huwa mara nyingi tuna interact pale showground na ukiona kwamba kuna michezo ambayo pale inafanyika.
Yes. Yes.
Mimi mwenyewe niko mmoja kati ya wale ambao wanasimamia michezo, ambapo si kiserikali, lakini mimi mwenyewe kuna baadhi ya timu ambazo huwa nazisimamia kwa mambo na mipira ili kusudi kuhakikisha kwamba wanajipatia shughuli.
Yes. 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 Mm-hmm.
Na huwa ni jukumu kumlinda kijana, si jukumu la serikali peke yake.
Yes.
Ni jukumu la serikali, ni jukumu la jamii na ni jukumu lake yeye mwenyewe pia kujilinda.
Naam.
Ndio maana unaona ukifika pale showground pana michezo tofauti tofauti ambayo inafanyika pale.
Yes.
Wale ni vijana ambao pia wamekuwa nurtured na either viongozi ama na jamii na hata hao wenyewe kujituma, kwa sababu wanajua pia mchezo ni talanta na pia ina manufaa fulani.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Ndio maana katika ile awamu ya kwanza tulipozungumza nikasema kwamba sisi kama viongozi tunapaswa tuwahamasishe hawa vijana, tuwapatie mwelekeo ambapo wajue future yao imesimamia wapi, kwa sababu tukiwaachia hivi ndio wengine wanaingia kwenye vipanga, na hawa ambao wanaingia kwenye vipanga ni watu ambao hata hawajaanza maisha, kwa sababu Gen Z ni umri, lakini kuna baadhi yao ambao wana maisha yao, na hawa vijana ni wasomi na kuna ni ajira ndio ambazo wengine wamekosa, ndio maana wanatetea zile haki zao.
Yes. Yes. Naam. Yes. Naam. Mm-hmm. Yes. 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 Naam. Yes.
Sasa ile kitu ambacho mimi naweza sema kwamba serikali ya county government inapaswa pia nayo ijizatiti zaidi, invest more kwa vijana.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Ndio maana unasikia katika ministry kuna Ministry of Sports, Youth and Gender.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Zinikambe huwa zinachanganywa mara nyingi hizi, kwa sababu palipo na sports kuna youth.
Yes. Yes.
Huwezi kuwa mtu kama mimi ambaye inaelekea 50 ama 40 huko nibandikwe kwenye sports na youth.
Mm. Yes.
Ndio maana wamewekwa katika hawa vijana ambao ni umri pengine 30 kurudi chini, hii ministry inawahusu.
Yes.
Kwa hivyo kama ni Minister of Sports and Youth, basi aangalie zaidi hawa vijana wanataka nini kwanza, wanataka nini na wanakosa nini, ili kusudi aende ile kitu ambacho hawa vijana wanataka na wanakosa, kuliko kuwa yeye mwenyewe akae abuni vile vitu ambavyo pengine havipo.
Mm-hmm. Yes. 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 Yes.
Lakini tunashukuru kwa sababu wizara yetu ya sports
Mm-hmm.
inajitahidi sana Kwale County inajitahidi sana kwa sababu hata ukiangalia mambo mengi sasa hivi hata sanaa, wanamuziki, huwa tunaona waziri mwenyewe mpaka sometimes Kuna wakati tulikuwa kule hotelini usiku, mama yuko kule na yeye yuko na vijana, isipokuwa siwezi sema kwamba pengine anafanya zaidi, isipokuwa anapaswa pia ajitahidi zaidi ili kusudi tuangalie sasa hawa ambao wamekosa nafasi katika michezo na mambo mengine kuwapatia ile nafasi.
No. Yes. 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 Mwanzo kidogo nataka tuweze kuzungumzia kitu fulani.
Naam.
Unajua mimi kwa kawaida huwa na kuna msemo fulani napenda kuutumia. Napenda kusema kama si kweli tusiseme.
Ehe.
Si ni kweli?
Naam.
Na kama si nzuri tusifanye.
Tusifanye.
Kama si kweli tusiseme, na kama si nzuri tusifanye.
Tusiseme.
Najaribu kusema kuwa katika kila kitu ambacho kinafanyika basi kifanyike kwa nia nzuri.
Naam.
Mimi nimehusika katika kufuatilia, nimeweza kucover stories ambazo zinakwenda katika angle ya ukuzaji wa talanta, lakini ukiifuata vizuri unaona mwisho wa siku imedhamiria kuwajenga watu kisiasa.
Yes. Yes.
Natumai wewe kama kiongozi unaelewa kitu ambacho nasema.
Nakupata vizuri sana.
Kuna vitu ambavyo vimedhamiria kuwajenga watu kisiasa. Kwa mfano mzuri, nataka tuweze kulinganisha ligi Rashid Abdalla Super Cup na ligi zingine tofauti tofauti ambazo zinafanyika. Mfano, hatujajua nia ya Rashid Abdalla, lakini zipo tetesi kuwa huenda akajitosa katika siasa ambayo yeye mwenyewe hajawahi kuisema kauli hiyo. Ni dhana tu za watu ambazo zipo.
Naam.
Lakini iwe hivyo isiwe hivyo, tunaona tofauti fulani na tunaona ligi zimeongezeka baada ya wanasiasa kuona hofu ya Rashid Abdalla jinsi anavyofanya. Na kiukweli kabisa ni kwamba Rashid Abdalla tutamtumia kama mfano hapa kwa sababu gani?
Yes.
Michezo yake ameiweka, mchezo wa kwanza aliweka ukaenda hivyo, mchezo wa pili akaweza kuwapeleka wachezaji scouting, wengine wakachukuliwa na Bandari.
Yes.
Mchezo huu wa tatu ambao ameuleta, ameahidi vitu vingi zaidi. Timu ambayo inashinda atakuwa inapelekwa friendly kule Tanzania kucheza na moja kati ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri moja kwa moja, hiyo itakuwa ni aidha Yanga ama Simba. Basi lakini hao wengine ambao wamekuwa wakifanya michezo, nimekuwa nikiuliza hili swali watu wengi ambao nilikuwa nikizungumza nao, kwa nini hii michezo inaishia tu pale ambapo fainali kiongozi amekuja, baada ya kufika pale asimame kwenye jukwaa ajisifie, na baada ya pale ile michezo iishie pale, au ametengenezewa jukwaa la kuweza kujitangaza. Itafika lini siku ambayo tuweze kuwapatia vijana fursa ya kuwa kwa sasa hivi tunatengeneza ligi hii, ligi tutengeneze ajira. Kwa sasa hivi tunatengeneza klabu kadhaa za kutoka katika kaunti ya Kwale, na hizi klabu tutengeneze nafasi ya ajira. Kwa sasa hivi tunatengeneza ligi, tunaleta wana scout ama wale wakereketwa kutoka vilabu vya mataifa ya nje waje waangalie na watafute talanta pale.
Naam.
Lini unahisi tutafikia kiwango hicho? Wanasiasa waache kuweka ligi ambazo moja kwa moja zinawanufaisha wao na kuwajenga kisiasa.
Naam. Okay, kwanza jambo la kwanza, unajua mimi nilijibu hili swali kwa kofia mbili.
Yes.
Nilijibu kama mwanasiasa na nilijibu kama mwanaharakati na nilijibu kama mwananchi wa kawaida.
Yes. Yes. Naam.
Kwanza nitalijibu kama mwanasiasa.
Yes.
Unajua kuna wito wa kuwaelezea watu kwamba mimi niko na uwezo wa kwamba nikipata huu uongozi naweza nikafanya hili na hili hili na hili.
Yes. Naam. Yes.
Na watu huwa wanasema kwamba kabla tukupatie tukuonyeshe uwezo wetu kwamba wewe unaweza hili.
Yes.
Je, ni lipi mfano ambao umetuonyesha kwamba unaweza?
Yes.
Ndio maana mimi nikisema kwamba mimi kama Hamisi Mwero, nyinyi kama vijana, nina uwezo wa kuwaita mahali pamoja ili kusudi tufanye jambo moja mbili kupitia njia hii.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Ndio maana zile ligi huwa zinawekwa na wanasiasa.
Naam.
Nalijibu kama mwanasiasa afu ndio nalijibu upande ule mwingine.
Aha.
Hivyo basi, kama wewe Bwana Andala
Yes. Yes.
ukijitokeza ukiwa na uwezo wa kuanzisha ligi utakuwa uko nao, lakini mara nyingi wanasiasa huwa ndio wanatumia vitu kama zile.
Naam.
Kwa sababu gani? Kujionyesha kwamba mimi niko tayari, mimi niko tayari na nimewakumbatia, na ili kusudi kufanya hivyo mwenzenu, nataka nifanye hivi, kwa sababu ndio mtu anatengeneza zile ligi, anawasimamia na mipira ili kusudi wale waone kwamba huyu bwana kweli uwezo yuko nao, ni ile tu tukimwezesha basi hiki kitu ambacho anakifanya hivi kiona wepesi, kitakuwa na ukubwa zaidi.
Yes. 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 Yes.
One. Two, hawa wanasiasa huwa akifanya vile, at least mimi kwa mfano kama wewe unataka uongozi na yule anataka uongozi na lakini amerelax, hajui afanye nini, akiona Hamisi Mwero pale ametengeneza ligi yake, pia yeye naye atatengeneza ligi.
Yes. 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 Aha.
At least hizi ligi zikiwa zinafanyika kama vile nyingi, pia wakati mwingine zinazuia hata hawa wavipanga nao, badala ya kuwa yeye ashike kipanga, ataona mimi nataka nikaonekane nikicheza mpira, mimi nataka nifanye hivi nikifanya hivi, kwa hivyo wacha nijiunge na ligi ya Mheshimiwa Mwero, wacha nijiunge na ligi ya mwanahabari Andala.
Yes. Naam. Mm-hmm. Yes.
Kwa hivyo wakifanya hivyo wametoa zile fikra zao kwa mambo ya uhuni, wanajiunga kwenye ile michezo.
Naam.
Na sisi wanasiasa pia huwa ni kama tunanacha ile mambo mengine ili kusudi ifanyike.
Yes.
Tukirudi sasa upande mwingine kwamba wanasiasa wanatumia, nimetoka kwenye siasa sasa, navaa ile kofia ya pili.
Yes. Yes. Yes.
Tukisema kama wanasiasa wanavaa hiyo kofia ili kusudi wajinufaishe hao wenyewe, Hilo huwaga pia lipo, lakini kwa kiduchu sana, kwa sababu unaweza wewe hata ukachezesha ligi nani Kenya nzima, lakini kama watu wanaona wewe uwezo huo hauna, still ukaja kupitwa hata na huyu ambaye hata achezeshi ligi kabisa.
Yes. Yes. Naam.
Kwa hivyo huwa inategemea hii ligi pia unaichezesha, lakini je, kweli kuna mahali itaenda?
Yeah.
Uko na lengo na wananchi, uko na lengo na hawa vijana, ama ni kwa sababu kujinufaisha? Utaonekana tu hata katika maongezi yako. Kwa hivyo sasa, kabla uchezeshe hii ligi wewe, ni nini lingine ambalo ulifanyia mwananchi mwenye ambalo linaonekana?
Yes.
Kwa mfano mimi kama Hamisi Mwero sasa hivi ukiniuliza, tofauti na zile mipira ambazo wanapeana kwa vijana na ligi, kuna lipi ambalo umelifanyia kama wananchi?
Yes.
Nitakwambia mimi mwenyewe sasa hivi Ukunda ward hii kuna visima karibu 6 nimechimba.
Yes.
Unaona? Kupitia Hamisi Mwero Foundation kuna visima vile watu wanakunywa maji bure sasa hivi.
Yes.
Unaona? Hiyo pamoja na kuwa pengine nilikuwa nafanya kama mwanasiasa, lakini kuna gharama zilitumika pale. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha ikiwa Hamisi Mwero ameweza kufanya hivi, ameweza kuchimbia wananchi wake wa Ukunda wa visima, basi wacha mimi nami ile kitu ambacho nitafanya mimi nami natengeneza uwanja ili kusudi vijana wacheze.
Yes.
Hiyo ndizo competitions ambazo tunataka, si mashindano yale ambayo yatakuwa unajijenga ki mwanasiasa lakini kwa njia mbaya.
Yes. Yes.
Hiyo njia ambayo wanasiasa pia wanatumia kujijenga, pia wanatumia njia nzuri ili kusudi wananchi wao pia wafaidike.
Yes.
Naam.
Okay, nataka niweze kuzungumzia kitu kimoja kabla tuingie katika masuala ya kibiashara. Tumeangalia swala zima la michezo jinsi lilivyo na tukaangalia mchango wa viongozi katika shughuli nzima ya kisiasa, ya shughuli nzima ya kimichezo. Nataka tuweze kuangalia kitu kimoja, tuingie katika hiyo angle tena ya kisiasa kwa mtazamo wako. Tumeona kuwa kwa sasa hivi vijana na wale wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamejitokeza waziwazi wakisema kuwa 2027 it's not about age, it's not about gender, it's about accountability.
Yes.
Je, kwa mtazamo wako unahisi kuna jambo jipya lolote tunapaswa kutarajia 2027 tunapoingia katika swala zima la uchaguzi, ama hichi kipindi ambacho tumekipitia sasa hivi watu watakuwa wanakisahau, turudi katika mchezo ule ule, tunasema kuwa msitu ndio tofauti, nyani ni wale wale?
Yani ni wale wale.
Yes.
Yeah, ni ukweli kwa sababu kwanza, jambo la kwanza nimekuelezea mara kwanza, kuna mhemko mpya, na sasa hivi tuseme, kabla sijui kama pengine tutafika kwenye hiyo mada, lakini wacha pengine nivute karibu.
Yes. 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 Yes.
Unajua sasa hivi kama upinzani tumemalizwa, tumeingizwa kwenye serikali.
Yes. Oh, pia wewe ulikuwa katika upinzani.
Ah, mimi niko mpinzani.
Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kitu alafu uweze kuchangia tu kabla ya kumwacha Mwero aweze kuendelea. Kuna kitu kimoja ambacho mimi huwa nakisema, kitu kimoja. Nasema it's high time we consider and include accountability.
Yeah.
Na kuna lugha nyingine ambayo tunaisema kuwa it's high time pia tuweze kuangalia kuwa we include hygiene in politics.
Yes.
Yani tuhakikishe kuwa tunacheza siasa ambazo zinakuwa safi. Kwa sababu siku zote huwa tunasema a leader without an ideology is a potential criminal.
Exactly. True.
Yes. Kuna vitu ambavyo huwa vinaendelea hivi.
Yeah.
Sasa unaniambia upinzani jana nilikuwa naangalia baadhi ya semi za watu waliokuwa wanapinga hata hiyo hustler, sijui tutahitaje hiyo whatever, walikuwa wanaipinga mpaka video zipo, na naona Mbadi amepatiwa Ministry of Treasury, na wakati mmoja alisema kuwa yeye haelewi the bottom up system.
Hiyo whatever hiyo.
Je, kuna kivangaito fulani tunakiona hapa? Hebu tuambie, wakati mnamalizwa watu wa upinzani mmejipangaje?
Wow, okay. Kwanza mimi nikiri tu kwamba mimi ni Azimio.
Yes. Yes.
Mimi ni Azimio.
Yes.
Lakini pia hata hivyo pia mimi ni Mkenya kama yule mwingine.
Yes.
Na hawa viongozi ambao walichaguliwa jana na rais, hawa walichaguliwa, wako na haki kuchaguliwa.
Yes. Yes.
Unaona, tukichukua mtazamo huo
Yeah. Nichukue swali ambalo liko mbele uchanganye kabisa. Na pia utatueleza kuwa wanaleta sura ya kitaifa.
ni sawa. Okay, nikilijibu kwa pamoja.
Yes.
Wajua wale viongozi ambao walichaguliwa jana, pamoja na kuwa hao walikuwa kwa upinzani, lakini hao pia ni Wakenya kama wale wengine, na wako na tajriba zao za uongozi wenye pia wanaweza kupatiana kwa taifa.
Yes. Naam. Naam.
Isipokuwa sasa huyu ambaye amechaguliwa, ambao sasa ni kutoka upande wetu wa upinzani.
Yes.
Sasa wale ambao walichaguliwa jana ambao walikuwa upande wa serikali, sina shida na wao, kwa sababu wale tayari ile ideology ya serikali yenye ambayo ilikuwa pale mamlakani tayari hao wenyewe ndio wanajua wanafanya nini.
Yes. Yes. Yes.
Lakini sasa nazungumzia sisi ambao tulikuwa tuko huku nje, wakina Mbadi, wakina Joho, wakina Oparanya, wakina sisi, wakina Hamisi Mwero.
Kina Mbadi, kina Joe, kina Oparanya. Yes. Yes.
Sisi inategemea tulikuwa tuko na mtazamo gani kwenye hii serikali ambayo iko kwenye mamlaka.
Naam.
Endapo kwa mfano kama mimi, wajua si kwamba lazima ukiwa mpinzani basi upinge kila kitu serikali inachofanya, isipokuwa ni kuikosoa yale mambo ambayo hayaendi sawa.
Yes. Yes.
Unaona?
Mhm.
Kwa hivyo hata hawa ambao walichaguliwa tunaangalia katika semi zao.
Aha.
Wengi wako upinzani, lakini walikuwa kwa upande wa upinzani, lakini anahusudu venye serikali inafanya.
Yes.
Lakini kwa mfano kama hizi ndume nne ambazo zilichaguliwa jana, zote ukisikia video zao, hata kuna wengine walikiri kama mbeni kiapo, wanasema there is no way, there is no way mimi naweza kaa chini na bwana Andala eti ananifanyia interview.
Yes. Yes. Nikuulize swali rahisi.
Never ever in my life.
Nasikia tunaambiwa baada ya dakika 3. Nikuulize swali rahisi. Tukitumia mtazamo huo moja kwa moja, unaweza niruhusu niseme kuwa mimi simwamini mwanasiasa, hata akiniambia ni usiku itabidi nitoke nje ni confirm.
Sasa hii ni usiku, nenda nje.
Itabidi niende nje kwanza ni confirm, kwa sababu hatujui tunameza kipi, kwa sababu leo mnatuambia haiwezekani mpaka wanaapa, kesho wanatoka katika nani wanasema kuwa imewezekana, lazima tukuje pamoja kisiasa. Lakini nataka niseme kitu kimoja, siasa inasalia kuwa siasa na hakuna maadui katika siasa.
Yes.
Hicho ndio kitu ambacho nakifahamu, na kikubwa zaidi ambacho mimi nakijua ni kwamba katika mfumo wa kisiasa lazima tupate kuelewa kitu kimoja.
Kabisa. Naam. Yes, yes.
Watu hupinda kutokana na ukurasa ama jukwaa, tukizungumzia circumstances ambazo zipo.
Yes.
Ni circumstance gani ambayo imepeleka huku? The excuse that is tabled now ni kwamba ni swala zima linalozungumziwa ni kwamba hali ya sasa ya kitaifa ndio imetupelekea sisi kwa njia ya moja kwa moja kufikia katika kiwango cha upinzani kujiunga na serikali. Kwa mtazamo wako, unahisi kuwa ni sahihi ama ni sawa, inaweza kutumika kama excuse?
Okay, kwanza jambo la kwanza, hii ililetwa na Generation Z.
Yes.
Generation Z ndio amefikisha hapa.
Yes.
Lakini sisi kama wapinzani wa serikali, na upande wa upinzani ni kwamba mkishindana mshindi ni yeyote yule.
Yes. Naam. Yes.
Na sisi kama upande wa upinzani wenye ambao tulikuwa tumeshashindwa tukakubali, kwa hivyo lazima tutakuwa tuna oversight serikali yale mambo ambayo inafanya.
Yes. Naam. Yes.
Tulijaribu kuipinga hii serikali, tukaenda barabarani karibu mara tatu na baba yetu, mpaka tukawa tuko na nyimbo kila siku tuko barabarani, lakini tukalemewa.
Yes. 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 Yes.
Tukasema basi venye ambavyo imeshindikana basi haidhuru, unaona.
Yes. Mm-hmm.
Lakini kitu ambacho Mheshimiwa Rais ambapo pengine hakuelewa hawa vijana Generation Z, hakusema kwamba sisi tunataka uingize upinzani ndani.
Yes. Yes.
Vijana walikuwa wanasema tuko sawa na hii serikali yako, lakini rekebisha kitu 1 2 3 4 5.
Yes. Mm-hmm.
Hiyo hiyo yako irekebishe kulingana 1 2 3 4 5.
Mm-hmm.
Vinginevyo Mheshimiwa Rais yeye amechukua upinzani ndio ameweka pale ndani.
Okay.
Unaona?
Mm.
Of which sasa bado still Gen Z hawajasikizwa.
Niruhusu kidogo. Tumuombe mpiga picha kidogo kidogo, director wetu atuongeze angalau dakika kadhaa tafadhali, ili tuweze, sijui tutakuwa tunazama kisha turejee ama tutazitumia dakika. Tuna uwezo wa kutumia dakika kama 4? Hatuna uwezo, tutazama kisha tuweze kurejea.
Naam.
Yes, kwa hiyo tuzame kidogo alafu turejee, kwa sababu kuna maswala ambayo tunataka tuyazungumzie kwa takriban dakika 4. Tuzungumzie Rais Ruto. Nimekuacha ukisema Rais Ruto pengine hakuwaelewa vijana wa Gen Z. Nataka tuweze kuzungumzia mauaji ya Kware kidogo sana, tuweze kuzungumzia utekaji nyara ama abduction ambazo zipo kwa kiduchu dakika 4.
Yeah.
Tuzame kisha turejee. Mpenzi mtazamaji, basi tunachukua fursa hii tuweze kuzama kidogo kisha turejee. Mdahalo umeweza kupamba moto zaidi na tunajadili masuala ambayo yanakuhusu moja kwa moja. Tuko katika hoteli ya Pride Inn, moja kati ya hoteli ambayo unaweza kujinafasi na kuweza kujionea shughuli tofauti tofauti ambazo zinaendelea katika hoteli hii. Niruhusu niweze kuzama kisha nirejee. Ni Andala Francis Dennis na niko naye Mwero ambaye tunazidi kusemezana. Naam, so dakta, mpenzi mtazamaji, awamu ni ya tatu na tunazungumzia kivangaito cha masuala ya kisiasa na shughuli nyingi zaidi ambazo zinafanyika katika mduara mzima wa taifa la Kenya, tukizungumzia swala zima la kisiasa, swala zima la kipaji, swala zima la uchumi, ili kuhakikisha kuwa tunaleta picha ya kitaifa katika shughuli tofauti tofauti ambazo tunazungumzia. Nimekuacha ukijadili masuala ya Rais Ruto, huenda ikawa hakuwaelewa vijana, kulikoni?
Naam, nikimalizia ni kwamba nilivyosema kwamba Mheshimiwa Rais hakuelewa vijana ni kwa sababu kuna vipengele kama vitatu hivi ambavyo vinawacha niseme kwamba Mheshimiwa Rais hakumuelewa vijana.
Yes. Yes. Yes.
Ya kwanza, vijana hawakumwambia kwamba sisi mheshimiwa tunataka uungane na upinzani uweke kwenye serikali.
Yes.
Ya pili, kuna kitu ambacho hao wenyewe walikuwa wanalalamikia, Waziri fulani mwenye ambao alikuwa katika wizara zake za kwanza, wakisema kwamba huyu waziri huyu hatumtaki kwa sababu ya 1 2 3.
Yes. Yes.
Leo hii huyo huyo waziri ndiye ambaye amemkabidhi hao hao vijana, amemweka katika hao hao vijana ndio amepatia yule yule ambao alikuwa anamkataa.
Yes. Si you be specific, unazungumzia Kipchumba Murkomen.
Unaona wewe umemtaja wewe.
Si lazima tuwataje, kwani ni uongo, si ni kweli?
Okay. So unakuta vitu kama hizo ndio ambazo zinawacha bado vijana wanahisi kwamba hawajasikika.
Yes. Yes.
Alafu pili, mimi mwenyewe nilikuwa natarajia pengine katika wale mawaziri 10 wenye ambao walikuwa wamebaki, wenye ambao Mheshimiwa Rais alikuwa ameweka kando, nilikuwa natarajia pengine katika wale 10 hata pengine watano basi, hata kama pengine basi hawatakuwa kati ya wale ambao wapo kwenye zile sura za kuandamana wenye tunajua, lakini tuone tukijua, huyu ni Andala, huyu tukimwangalia hivi anakaa hiyo miaka hiyo ya kijana.
Yes. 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 Yes.
Kwa sababu ahadi yake ya kwanza katika manifesto yake Mheshimiwa Rais alisema hii serikali itakuwa ya nini?
Lakini Bwana Mwero, niruhusu tutofautiane.
Ya vijana.
Vijana wa Gen Z hawakusema wanataka Gen Z awe katika ministry. Umenielewa? Walisema wanahitaji mabadiliko.
Yes.
Hicho ndio kitu ambacho walisema. I think rais amefanya hivyo ama
Rais alisema hii serikali itakuwa ya hawa bodaboda.
umerudi kwenye manifesto?
And yes, ndio, kwa sababu
Tuambie basi kama kwenye manifesto.
itakuwa ya bodaboda na wakina mama mboga.
Yes. Yes.
Unaona?
Naam.
Hivyo basi kumaanisha ili hawa watu wajihisi kwamba wamekuwa represented.
Naam.
Yeye mwenyewe kitambo aseme hivyo, alijua katika hapo hawa bodaboda na mama mboga ni watu ambao wanajituma, but pia kuna wasomi fulani.
Yes.
Na sasa hivi mimi naweza kuwa niko hapa, mimi ni mwanasiasa, lakini naweza kuwa pengine mimi sasa hivi ni mwanasiasa, lakini niko na degree ya automotive engineering.
Yes. Yes.
Unaona? Hivyo basi pengine nikiitwa kwenye Ministry of Roads, huyu bwana ana qualify, watu hawataweza kuchukua.
Yes.
Mbona amechukua Hamisi ni mwanasiasa, lakini niko nani, kuna talent, taaluma fulani ambayo niko nayo.
Lakini utashi wako wa kitaifa kwa vipi?
Unajua sisi kati tukienda lakini ministry haiendi na mashiko, kwa sababu ministry haiendi na mashiko ya kitaifa.
Unajua lazima kuwe na mashiko ya kitaifa. Sitaki tuseme kulingana na mimi, nataka tuseme kulingana na, unajua ministry ni uga wa kisiasa.
Yes.
Kwa sababu mimi kulingana na mimi niruhusiwe kusema, kwa sababu pia mimi mbali na kuwa katika benchi hili pia mimi ni mwananchi. Kuna kitu kimoja nataka niseme. Saa zingine unaweza kuulizwa, je, baraza hili la mawaziri limeleta picha ya kitaifa? Hilo swali linamaanisha nini kwa kauli yako?
Watu wanauliza hilo swali huwa ni kwamba wanahisi kwamba unajua bado sasa hivi tuligatua nchi yetu iko na magatuzi ambao ni 47 counties, lakini bado watu wako na ule provinces.
Yes. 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 Is every region represented?
Yes.
Hilo ndio swali.
Sasa tukirudi hapo wakimaanisha hivyo, sasa wamerudi wa provinces.
Yes.
Kuna Coast, kuna Nyanza, kuna Rift Valley, kuna Central, kuna North Eastern, kuna Eastern, kuna Nairobi.
Naam.
Hivyo wakisema hivyo wanamaanisha hiyo, of which huwa wakileta hiyo hoja haisaidii mahali. Kwa sababu gani?
Yes.
Mimi leo hii kwa mfano kama mimi kama Hamisi Mwero nimechaguliwa kama Minister of Youth and Sports.
Yes. Yes.
Watu wa Kwale ama watu wa Pwani watahisi kwamba nimewa represent, lakini mimi sijachaguliwa watu wa Kwale, sijachaguliwa watu wa Ukunda.
Naam. Yes.
Once I'm a minister, ni minister wa the whole country.
Yes.
Unaona?
Yes.
Kwa hivyo haijalishi pengine mimi nimetoka wapi ama sehemu gani, ile kitu ambacho iko pale ni kwamba tujue kwamba huyu ni kiongozi ambaye je, atawakilisha nchi nzima, si kwamba atawakilisha mahali region ambayo yeye anawakilisha.
Naam.
Ndio maana hapo huwa tunakosea tukisema kwamba ninachukua wa hapa, nichukue wa hapa, nichukue wa hapa. We are not representing regions, we are representing our country Kenya.
Yes. Yes.
That means when I've been picked as a minister, huwa the ministry ni ya government.
Yes. Mm-hmm.
It's not a ministry ya someone from somewhere ambaye either ni Ukunda ama Kwale.
Yes. Yes.
Hapo ndio watu huwa wanakosea. Kwa sababu sasa hivi tuseme tu tunasherehekea sasa hivi tumeenda barabarani, kwa mfano sasa hivi Mheshimiwa Joho amechaguliwa, yeye ni minister wa mining.
Yes. Yes. Yes.
Tuko barabarani tunasema kama Mombasa imekuwa well represented.
Yes.
There is no way Joho yeye atachukua zile funds za ministry ya mining ampatie Mwero kama Mwero kwa sababu ni Ukunda.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Utakuta zile ambazo zinafanyika nitakuwa ni za the whole country.
Mm-hmm.
Na akichagua Joho mmoja hajachagua watu wa Pwani wote, akichagua pengine Salim Mvurya hajachagua watu wa Kwale.
Okay. Naam.
Kwa hivyo hapo ndio watu wanakosea, inategemea ni nani amechaguliwa. Yule akichaguliwa ni wa taifa, wala hajarepresent mahali.
Haya, mwelekezo wangu ananiambia tunafaa tulikunje buswati la mazungumzo. Nataka uweze kunielezea, je, swala zima la uchumi, swala la biashara litapiga hatua? Na ukimaliza uweze kuzungumzia utekaji nyara, kauli yako. Sitaki uzungumze sana, kauli yako tu about the abduction that is taking place in the country currently.
No. Okay. Unajua mfamaji huwa haachi kutapatapa.
Yes.
Na hii njia ambayo pengine pia amefanya Mheshimiwa Rais kiupande mwingine, wajua watu kusema mgala muue, lakini haki yake pia mpe.
Yes. Haki yake. Yes.
Hile ambayo amelifanya pia Gen-Z hawa kwa upande wao, lakini pia kuna upinzani ambao ni wakina sisi nasi pia, kwa tuna play part yetu, ile sio hivyo, sio hivyo.
Yes. Yes. Mm.
Lakini sasa kulingana kwa pia amesema, oh, nyinyi pia mnasema hivyo, basi njoni hapa.
Yeah.
Huenda pengine kukatulia kile kiwingu cha kisiasa, kwa sababu siasa huwa inaharibu nchi na ndio inajenga nchi.
Yes. Yes.
Na Gen-Z nao wapo ambao pia wanataka siasa na wale ambao wanatetea haki zao za moja kwa moja.
Yes.
Hivyo basi tunatarajia kama leo ni Thursday, ilikuwa ni kawaida every Tuesday and Thursday kuna maandamano.
Yes. Yes.
Lakini leo kama leo unaona ni Thursday lakini kumetulia, hatujasikia vyombo vya habari vikitangaza wapi. Kwa sababu gani?
Yes.
Ni kama ambaye watu wanaangalia, je, wamefanya vile kutakuwa vipi kitaifa?
Yes.
So sasa hivi tunatarajia kwamba uchumi utakuwa vizuri, lakini tu ni venye time haiko nasi. Lakini sasa kule bungeni sasa hivi hakuna upinzani tena.
Yes.
Chenye kitakachokuongelewa kule sasa hivi itakuwa ni yes yes mpaka 2027.
Naam. Okay. Kauli yako kuhusu utekaji nyara?
Kauli yangu kuhusu utekaji nyara hiyo kwanza ni mbaya, kwa sababu ukiangalia kitaifa tuna kama kule Kware, kuna jamaa yeye alijitokeza asema ameua watu 46, sijui 40 na ngapi, whichever, hata kama ni watu wanne, sisi tuko na DCI ambao wanafanya uchunguzi.
Yes. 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 Yeah. Yes.
Huyu mtu hakuua wale watu eti akawa na bunduki siku moja, aliwaua watu kuanzia siku ya kwanza, ya pili, wa tatu mpaka mtu wa 40.
Yes. Yes.
Na ukiangalia wale watu ambao walikuwa wanakuwa dumped pale, miili mingine hata imeoza kiasi kwamba haijachukua muda, kwa sababu si mifupa.
Mm-hmm. Yes.
Ukiona mwili umeoza ni kama ambaye haujamaliza muda mrefu.
Uh-huh.
Unaona? Sasa utekaji nyara kwanza ni jukumu la kitaifa.
Yes.
Serikali kuu ihakikishe kwamba inalinda nchi yake na inalinda watu wake.
Yes. Yes. Yes.
Sasa hivi ulinzi na utekaji nyara bado naweza sema wa ndani sasa bado tuko na shida.
Yes. Yes.
Ulinzi wa kitaifa huko nje, wanajeshi wetu vizuri wametulindia nchi, lakini sisi wenyewe kama hapa ndani bado tunatekwa nyara kila mara, na haya mambo ambayo yanafanyika bado tunapaswa tupige hatua fulani kuliko vile tulivyo sasa hivi.
Naam. Pengine niseme shukran sana, lakini kabla niseme shukran, nikukumbushe kuwa tukizungumzia Kware hatuwezi kusaza Mackenzie, kwa sababu Mackenzie pia kulikuwa na issue kama hiyo. So hatuelewi, sitaki kusema hivyo, lakini acha nitumie kauli hiyo.
Yes.
Hatuelewi, je, kama kuna vitu ambavyo vinahusishwa kwa asilimia fulani na masuala ya kisiasa huwa havifikii mwisho, lakini sina ufahamu kuhusu hilo. Pengine nikwambie shukran sana kwa kuweza kukaa nami mkao wa kula tukaweza kusemezana, na niseme kuwa isiwe mwisho ya wewe kuwa katika viwambo vya Talanta Mwanza Media. Kuna vikao vingi zaidi ambavyo tutakuwa tunaviandaa ili tuhakikishe kuwa kwa njia moja ama nyingine tunazungumza na mtazamaji, tunazungumza na mwananchi kuhusu vitu ambavyo vinamhusu moja kwa moja. Kauli yako ya mwisho kwa mtazamaji?
Asante sana watazamaji na
Mwanza Media.
Talanta Media na kwa kunipatia nafasi hii, na mimi nami nawaahidi tu kwamba wakati wote mkinihitaji kwa sababu ya masuala ya kijamii, serikali na siasa, mimi nitakuwa wakati wote napatikana ili kusudi tuweze kuelezana moja mbili yale ambayo yanatuhusu kama wananchi na pia upande wa serikali na upande wa kijamii.
Naam. Yes. Yes. Okay.
Naam.
Okay. Shukran sana mpenzi mtazamaji, basi kufikia hapo niruhusu niweze kutia kitone katika kipindi chetu cha siku ya leo, lakini nikukumbushe kuwa kama si kweli usiseme na kama si nzuri usifanye.
Asante sana.
Mimi nafahamika kama Andala Francis Dennis na hii ni Talanta Mwanza Media. Shukran kwa kila mmoja aliyefanikisha upeperushaji wa